Uchafu ulipo kwa spidi kubwa ili kupima pia afya zetu na uimara wetu. Hilo ni jambo moja kubwa sana na nimeona mnaweza, jipigeni makofi mengi. Lakini jambo la muhimu kama ambavyo wenzangu wamesema, leo tunajiandaa na kupokea wageni ambao ni marais wa Afrika waliokaribishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 27 na tarehe 28 ya mwezi wa kwanza 2025. Marais hawa wanakuja kujadili, wanakuja kusaini baadhi ya mikataba, namna njema ya kupeleka umeme kwa wakazi zaidi ya milioni 300 ambao wanapatikana katika bara la Afrika. Inaonekana bara la Afrika kuna baadhi ya wenzetu bado hawajapata umeme katika mataifa mengi ya Afrika. Na kwa mantikio, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, kwa kushirikiana na marais wa Afrika, kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, wameamua na wamedhamiria kwa dhati kwamba sasa wakazi wote karibu milioni 300 wa Afrika na wao waweze kupata umeme. Na kauli mbiu yao inasema ni kuharakisha upatikanaji wa umeme ambao utawasaidia watu wengi sana katika bara letu la Afrika. Sasa kwa kuwa sisi ni wenyeji wa kupokea wageni hao, yafuatayo yamekuwa ni maelekezo. Moja, tumekuja eneo hili la feri. Eneo la feri mpaka sasa ni eneo ambalo linakuwa na shombo nyingi sana. Ni eneo ambalo wakati fulani usafi katika siku za kawaida linakuwa halijaridhisha. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na yule msimamizi wa hapa feri, kama nitagundua tarehe 24, 23, 25 eneo hili litakuwa ni chafu, nitapafunga mpaka wageni watakapoondoka. Naomba nirudie tena, nitakapogundua kwamba eneo hili ni chafu tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25 nitapafunga, na hapa watakuja watu wa JKT, watakuja polisi, watakuja jeshi, watakuja zimamoto, watakuja uhamiaji, watakuja kufanya usafi mpaka pale ambapo ninyi mtakaofanya kazi hapa mtakapokuwa mmejifunza namna ya kufanya biashara, lakini namna pia kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo ni message ya kwanza kwamba msipofanya usafi vizuri nitapapiga lock mpaka wageni watakapoondoka, alafu tutawafundisha namna kufanya usafi. Jambo la pili, katibu tawala wa mkoa hapa Dar es Salaam sasa kwa muda mwingi tumekuwa tunafanya usafi kwa kuzoa takataka na kwenda kuzirundika kule Pugu. Agizo langu, ule mchakato wa kupata mwekezaji mkubwa wa katika dampo ambao tumekwisha dhamiria kwamba takataka lazima zizolewe, lazima zichakatwe, lazima tuzalishe gesi, tuzalishe umeme, tuzalishe crude oil, tuzalishe ajira, lazima huo mchakato ufanikiwe. Kwa hiyo Jumatatu asubuhi nitatembelea dampo la Pugu haraka ili kuweza kuangalia hii flow ya utoaji wa takataka mjini, je, na kule takataka zinako kwenda hali ikoje? Mkurugenzi, ile hali ya kununua vipuli vimafuta kila mara na kuleta hasara kubwa katika jiji, hiyo tunataka tuikomeshe ili sasa dampo la Pugu lipate mwekezaji mkubwa anayejitambua. Mwekezaji anaweza kuzalisha ajira, kuzalisha gesi, kuzalisha umeme, kuzalisha crude oil pamoja na vitu vingine, kuzalisha mbolea itakayotumika kwenye magarden ya mji wetu. Hiyo nataka katibu tawala mkoa na wataalamu wako tufanye mchaka mchaka kama tulivyokwisha kubaliana. Jambo la tatu, hii barabara ya kuja feri kwenda moja kwa moja Hayati, kwenda moja kwa moja Joan Lotana, kwenda mpaka pale station. Wanapokuja wageni, kwa kuwa watakuwa ni wageni wa Afrika, watakuwa wengi, barabara hiyo tutaifunga kwa baadhi ya vyombo vya usafiri ili wageni wetu watakapokuwa hapa kusiwe na foleni kubwa. Na hili RPC wetu wa Kinondoni, RPC wetu wa Ilala, ma RPC wote wanafahamu na watatoa utaratibu chini ya ZPC kuhusiana barabara zipi zitafungwa kwa muda na magari, bodaboda, bajaji zipite wapi, ili tuwakarimu wageni wetu wanaokuja na wasipate matatizo ya aina yoyote. Hilo ni jambo namba tatu. Namba nne, hapa tuko eneo mojawapo linaloshughulikiwa na wenzetu wa Wizara ya Uvuvi, linashughulikiwa na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi kwa maana ya TEMESA. Eneo lile tumeliona ni chafu, kwa hiyo natoa tena maagizo katibu tawala wa mkoa usimamie watendaji wote kuanzia TPA kuja TEMESA kuja hapa ambapo ndio inasimamiwa na wizara na jiji na kila mahali, ili eneo hilo lote liwe safi. Jambo la tano, barabara hizo zitatumika pia kwa ajili ya mazoezi Kwa viongozi wetu wakuu wa nchi na wakuu wa serikali, kwa maana heads of government and heads of states, hawa marais. Na kwa mantiki hiyo, maeneo haya tumeagiza ziwashwe taa ili wale vibaka wadogo wadogo waliozoea kufanya mchezo mchafu basi waweze kuwa na aibu kutokana na taa inayowaka. Jambo la sita kwa RPC, mara nyingi tumezoea kucheka sana kidogo na vibaka, tumezoea kuwaonya, tumezoea kuwaambia msirudie tena. Sasa natoa maagizo kuanzia leo, kibaka atakayekamatwa, kibaka atakayekamatwa, kibaka atakayekamatwa apelekwe maabara ili kiwe chombo cha kufundishia kwa wanafunzi wanaotaka kuja kuwa wezi. Narudia, kibaka atakayekamatwa apelekwe maabara ili iwe skeleton ya kufundishia wengine ambao wataiga mfano kwamba wizi haustahili katika jiji la Dar es Salaam. Wala msimuue, wala msimpige, kamateni mpelekeni maabara iwe skeleton ya kufundishia kwa watu wengine. Kwa hilo ndilo agizo langu, kwamba muda wa kucheka na mtu kibaka anayeharibu watu, anashika vimapanga katika ile eneo la Salenda na maeneo mengineyo yote. Jana asubuhi wametaka kujaribu kupora pikipiki pale eneo la Jangwani, na bahati nzuri askari mlikuwa karibu, yule bwana amejeruhiwa kidogo. Wale watu watafutwe, wawe skeleton ya kufundishia maabara, bila kuwapiga, bila kuwadhuru, bila kuambia jambo lolote, lakini wawe kielelezo kizuri kwa watu wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mantiki hiyo, tunapounga mkono wa juhudi za rais wetu, tufanye kazi kwa bidii. Feri hoye! Feri hoye! Lakini jambo jingine, mkurugenzi, hapa bado pana uholela mkubwa wa ukwepaji wa kodi. Hebu jitahidini kukaa na wizara, kaeni kwenye vikao vyenu, anzeni kuinstall mifumo itakayosaidia kila anayeuza kuwa na risiti. Hii itatusaidia kuondokana na ubabaishaji mdogo mdogo na kuwasaidia wenyewe hawa wajue umuhimu wa kuchangia mapato katika taifa lao. Hii umeme unaouona, barabara unaoziona, vituo vya afya ni matokeo ya watu kulipa kodi. Mkilipa kodi bila kukwepa, taifa litakwenda mbele. Yale mambo madogo madogo ya siasa siasa, oh, sisi wanyonge, sisi sijui namna gani, epukeni viswahili vya kihunihuni mnapofanya maendeleo. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa na hela. Kila mmoja alitoka mnyonge, hajui kulia, mpaka finywe ndio atoe sauti. Ametoka kwa Mungu hajui hata kuongea. Katoka kwa Mungu hajui kuvaa suruali. Katoka kwa Mungu hajui kula. Katoka kwa Mungu hajui kuumba maneno. Lakini ukiwa mkubwa unajua kuongea, unajua kubishana, unajua kuloga, unajua kufanya majungu, unajua kuiba. Maana yake hata kulipa kodi unajua pia. Kwa hiyo tulipe kodi kwa maendeleo mapana ya taifa letu. Feri hoye! Inawezekana hamtanipenda sana, lakini zipendeni samaki kwa kuwa ndio zinalipa kodi. Mimi ni mlaji wa samaki tu. Ipendeni samaki kwa kuwa ndio inalipa nini? Kodi. Ikiadimika feri itafungwa. Mimi mkuu wa mkoa nikiadimika feri haitafungwa. Samaki ikiadimika feri itafungwa. Ipendeni samaki kwa kuwa ndio itawasaidieni ninyi kulipa kodi yenu ya taifa letu. Mmenielewa kidogo? Jamani, mmenielewa kidogo, si ndio?
Ndio.
Haya, baada ya kuwa mmenielewa kidogo na kwa kuwa wengine wanaweza kuwa hawajanielewa, tukutane tarehe 23, 24 na 25 napokuja kutoa maamuzi mazito ya kupafunga hapa feri kama patakuwa pachafu. Mkuu wa wilaya, mimi nakushukuru sana, lakini nafahamu namna mnavyojitahidi kufanya kazi, na kwa kweli mnafanya kazi nzuri, na ndio maana hapa hata uchafu sio kama ulivyokuwa mwanzoni. Hapa angalau panakuwa pasafi, wale wanaosimamia wanajitahidi, lakini juhudi za usafi ziongezeke zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Mkuu wa mkoa, ndugu viongozi wote, leo ni siku ya kufanya usafi kama namna jinsi ulivyoelekeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa wilaya amesema tuko viongozi mbalimbali ambao kwa kweli mnawaona, kwa sababu leo ni siku ya usafi, ni kazi tu ya kumwachia mkuu wa mkoa aweze kutoa maelekezo ya mkoa wake. Lakini jambo kubwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Sheria ya mazingira ina adhabu tatu kwa mtu ambaye anazalisha taka lakini pia hafanyi kuzizoa zile taka kupeleka mahala panapotakiwa kuhifadhiwa. Ziko adhabu tatu. Adhabu ya kwanza ni yeye mwenyewe kuzoa uchafu kwa nguvu. Hiyo ni adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili ni kifungo cha miaka 2 jela, na adhabu ya tatu ni faini isiyozidi milioni 2. Sasa hivi vyote hivi vinaweza vikaenda kwa mara moja au moja ikafanya kazi nyingine akasamehewa. Lakini kwa muktadha huu wa kutunza mazingira ni muhimu sana kutunza mazingira ili kuepukana na adhabu hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafasi hii ni ya kwako.